Ikiwa tayari tumeshuhudia vitu vingi sana, tumeshuhudia usajili ukiendelea, tumeshuhudia pia wadhamini wakitambulishwa kwa wingi wakiweka mafedha mengi kwelikweli katika timu tofauti tofauti. Tunachokisubiria sasa hivi, siku chache tu zimebaki, tunahesabu 1, 2, 3 na namba kuendelea kuelekea siku ya Simba Day, siku ambayo imekuwa kubwa sana kwa mashabiki wa Simba, lakini pia kwa uongozi pamoja na wachezaji. Imekuwa ni siku kubwa, wachezaji wanatambulishwa, mambo mengine yakiendelea, burudani mbili tatu zikiendelea. Niko na Kay Mziwanda hapa atueleze mawili matatu kuelekea siku hiyo, yeye kama shabiki kindakindaki wa Simba nini anatarajia kuelekea katika siku ya Simba Day. Naitwa Latifa, niite shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nikupe habari nzuri kabla sijaanza kupiga story mbili tatu hapa na Kay Mziwanda kutoka kwa K4S Security. Hawa bwana ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania, wanapatikana pia pale Instagram kama K4S Security, wanapatikana pia pale Instagram. Lakini ukiwa uelewelewe usalama wa nyumbani, wasiliana na K4S Security, bila kuwasahau Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Ukiwa na mzigo wako unataka ufike hapa Tanzania, wasiliana Mapembe Lokago. Kay Mziwanda yeye alikuwa na mzigo wake huko China, akawa anataka ufike Tanzania, nikamwambia bwana K, wasiliana Mapembe Lokago, utafika haraka sana. Na kweli ukafika haraka. K, habari?
Salama, habari za muda huu?
Mimi niko vizuri. Mbona unacheka nilipozungumzia Mapembe Lokago?
Unanitafutia kesi wewe na watu.
Sawa, umesema uko vizuri. K, tunahesabu siku chache sana kuelekea katika siku ya Simba Day, siku kubwa kwa mashabiki, siku kubwa kwa kila yule ambaye anahusika na Simba Day. Kwa namna ambavyo maandalizi, bila shaka pia ni huu ni uwanja ambao wewe unatafuta pumzi ya moto.
Kabisa kabisa ni uwanja wa nyumbani. Kwanza ni siku kubwa, siku ya wanamsimbazi kufurahi, siku ya mashabiki kwenda kutazama wachezaji wetu wapya ambao wamesajiliwa. Siku ambayo itakuwa siku ya kihistoria. Sisi ndio waasisi na waanzilishi wa sherehe hizi za Simba Day, lakini watu wanasema kizuri huwa kinaigwa. Kwa hiyo sasa hivi tuna wenzetu nao wana siku yao ambayo itafanyika tarehe 6. So kitchen party huwaga siku zote ndio kinawahi, alafu shughuli kamili inakuwaga mwishoni, na anaocheka mwisho ndo anacheka vizuri zaidi. Kwa hiyo binafsi yangu naamini itakuwa ni siku kubwa, siku ya furaha, siku ya mashabiki wa Simba kufurahi. Kwa hiyo burudani za kutosha. Tunaye msanii mkubwa pale, Queen wa Tanzania Zuchu atakuja kutumbuiza pale, na wasanii wengine ambao watapata nafasi siku hiyo kuja kutumbuiza kwenye siku kubwa, siku ambayo kila mwana Simba Tanzania, wengine tutakuwepo pale uwanja wa Mkapa, wengine watakuwepo labda kwenye ma TV wakiwa wanashuhudia live kupitia Azam TV. So binafsi yangu naitazama kama siku ambayo ni ya sherehe ya Simba. Takribani msimu wa 14 huo wa Simba Day, wana Msimbazi tunaendelea kuburudika na burudani ile ile walianza wakina Mzee Dalali, lakini wakina Mangungu nao viongozi wetu wakina Salim Try wamekuja kuendeleza, na hatimaye kizazi hiki ambacho tupo sisi tunaendelea kupata ile burudani ya soka. Tunakwenda kuona wachezaji ambao wamesajiliwa, wachezaji wa gharama, wachezaji wakubwa, wakina Victor, wakina Philip, wakina Okra na majembe mengine mawili ambayo yapo, lakini pia kushuhudia ni kwa namna gani yale maandalizi yamekwenda kufanyika vizuri kule nchini Misri kwa maana ya timu kuwa katika pre-season. So binafsi naitazama kwa ukubwa sana. Furaha, tunakisubiri kitchen party kianze alafu uone jambo letu.
Yaani hebu subiri, hao ambao wanafanya kitchen party ni kina nani?
Wewe si unajua tarehe 6 wana kitchen party chao.
Yaani kwamba tarehe 6 kinafanyika kitchen party.
Of course tarehe 6 ni kitchen party, sisi wenye shughuli tunakuja kumaliza mchezo. Shughuli kamili tarehe 8 mwezi wa 8. Yeah.
Yenyewe ndo mnakuja kumaliza shughuli.
Yeah.
Sawa. Umezungumzia siku ya Simba Day kuwa ni siku kubwa sana.
Kabisa.
Zimebaki siku chache. Nini unafanya kuhakikisha kwamba kabla haijafika hiyo siku unaacha alama sehemu fulani?
Kitu ambacho nitafanya mimi ni kuhudhuria uwanjani, sababu mimi ni shabiki. Kwa hiyo ni kwenda uwanjani kusupport na kufurahi pamoja, kucheza vigoma pamoja. Hivyo kwa hiyo sina kikubwa sana ambacho nitakiweka kama kumbukumbu, lakini kumbukumbu kubwa mimi ni zaidi ni kwamba ni kuhudhuria mimi uwanjani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Basi ifikapo tarehe 8 niwe mzima wa afya, basi tuhudhurie uwanjani. Alafu sasa hivi unapohitaja Simba kidogo at least muitaje kwa herufi kubwa, muiandike kidogo kwa herufi kubwa, kwa sababu sisi ndio klabu pekee ambao tuna hela. Yaani sisi tuna hela. Ukitoa na matajiri wa soka Dodoma, Ukija huku kwenye ligi kuu ya wanaume, Simba ndio klabu pekee ambayo tuna hela. Yaani tuna hela sasa hivi tunaitwa Simba Nyamiela, mihela mihela.
Yaani pesa iko hapo.
Yaani tuna hela mpaka
Hizi hela ziko wapi wakati wanasema mmemkosa Aziz Ki kwa sababu hamkuwa na pesa?
sasa tuzungumzia Aziz Ki, Aziz Ki mchezaji mdogo tu. Sisi tuna mchezaji ambaye anacheza timu ya taifa ya Ghana. Unamzungumzia Aziz Ki rafiki yangu? Mbona vitu vidogo?
Wanasema pesa ndio imekwamisha.
Pesa imekamisha wapi? Kwani wewe ulisha kumsikia Simba akimtaka Aziz Ki? Tumesema ni mchezaji mzuri. Ya, kwa hiyo binafsi yangu jana tumesaini dili nono, dili kubwa na tunajua ndugu zetu wanaumia sana, hawakutegemea kilichotokea. Wao walitegemea kwa ukubwa wao, labda walitegemea kwa kile ambacho wamekipata, watuzidi sisi. Sasa sisi kwa hela ambazo tupo nazo tunatamani hata tuwadhamini na wao watoe nembo yao hapa, waweke Simba Sports Club kwa sababu tunaweza tukawalipa. Yeah.
Yaani pesa mnayo, Simba Nyamiela. Labda rudia lile jina kwa herufi kubwa watazamaji wa Mpenja wakusikie.
Simba mihela. Ni hivi. Sasa hivi tunapoizungumzia Simba Sports Club, tunaomba mtutaje kwa herufi kubwa, jina la Simba litajwe kwa herufi kubwa. So unalitaja jina la Simba huku unanungunika, unasononeka, roho inakuuma, unatapatapa, huamini kilichotokea. Taja ukiwa umenyosha maelezo. Tunaitwa Simba Nyamiela, Simba Mihela, matajiri wenyewe kwenye soka Tanzania. Simba Nyamiela ni mihela, yani sisi mashabiki wenyewe tunanukia hela. Tukipita tunanukia hela. Wewe bilioni 26 nafikiri mchezo. Zile yani bilioni 26 zile chenchi tumeziweka pembeni. Zile chenchi tunataka tukawafanyia ukarabati lile jengo lao pale. Nimeongea na CEO alifanyie kazi, tukawafanyia ukarabati lile jengo lao pale, at least lipigwe pigwe rangi na nini. Na kama inawezekana vizuri tuwahamishe pale Jangwani pale, at least tuwapeleke mjini pale kama Kariakoo pale, jengo kubwa pale na nini, unaelewa? Kwa hiyo kama itampendeza CEO, tuwakarabatie ndugu zetu jengo lao pale, pige pige rangi, ama kama itawapendeza vizuri zaidi CEO, basi hata tuwahamishe ndugu zetu wapo sehemu mbaya pale. Nasikia zamani palikuwa dampo pale. Kwa hiyo tuwahamishe pale Jangwani pale, kwa herufi kubwa Jangwani.
Wapi hapo ambapo palikuwa damu? Jangwani.
Tuwahamishe pale jengo lao lilipo, aidha tuwapeleke mtaani kwetu pale Msimbazi ama wachague mtaa.
Rais lakini amesema anaenda kuweka uwanja pale, bonge la uwanja pale Jangwani.
Yaani wameshindwa, kuna watu walikuja pale wakakimbia, akajenge yeye uwanja pale. Sasa hizo mechi zitakuwa zichezwi kipindi cha mvua. Bwana, kuna vitu vingine akiza kuambiwa changanya na za kwako. Kuna vitu vingine unaona kabisa hapa sisi tumedanganywa, hapa tumepigwa. Umenielewa? Kwa hiyo hivyo, kikubwa pia tunasubiria jezi ya taifa izinduliwe. Yaani katika kitu hata wao wenyewe wamekaa wanaiwaza jezi ya Simba itakuwaje. Yaani wao wenyewe wamekaa wanawaza hivyo. Wao tayari washatoa magofu yao, tumewaachia. Ila wao wenyewe wanaiwaza jezi ya Simba itakuwaje. Na niwaambie tu hii itakuwa ni jezi ya taifa. Taifa zima. Yaani mtu yoyote anaweza akavaa popote pale. Jezi ya taifa. Yaani
Yaani kwamba yale aliyotambulishwa ni
nakwambiaje? Wao wametambulisha magofu na ramani. Sisi tunatambulisha jezi ya taifa ambayo kila mtu anaweza kuvaa. Jezi ambayo sio hatari kwa afya ya mwanadamu yoyote. Ukivaa huwezi kusikia kuelemewa, ukivaa huwezi kusikia vurugu vurugu za wapangaji. Maana zile jezi zao zina majumba, majumba tena bora hata wangeweka hata nyumba za Masaki. Wameenda kuweka nyumba za Tandale, magofu ya kale, nyuma dampo, wewe kwenye jezi kuna mpaka fungu la mchicha. Sasa wewe hiyo jezi kitu gani? Kwa hiyo binafsi yangu mimi wasubirie kuona jezi ya taifa ikizinduliwa, sio muda mrefu. Ndani ya siku mbili hizi tu jezi itazinduliwa, kwenye taifa letu tutavaa jezi. Na sio kwamba ni tunazindua jezi zetu sisi alafu wao namna gani vipi hatujawabania. Kama utaona inakupendeza kuvaa, wewe si Mtanzania, wewe si mwananchi, vaa hii jezi ya taifa. Hatuna iana sisi, jezi kubwa. Umeona? Sisi tunafanya kazi na vijana. Kijana ambaye anatoa kitu unamuelewa siku hiyo hiyo. Sasa yeye mtengenezaji wao wa jezi anakuambia baada ya miaka 10, haya miaka 10 hatakuwepo jamani. Hebu twendeni mbele tu nyuma. Kwa hiyo binafsi yangu mimi tukutane Simba Day, shughuli ya kitaifa.
sawa.
Umenielewa?
Kabla sijaachana na Kay, nikupe pia taarifa nzuri kutoka kwa Johnson Trader. Wanauza vifaa bora vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama pale, na vifaa ambavyo wanahusika navyo sana sana ni nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Fika pale ujipatie. Na taarifa nzuri ni kwamba unaweza kuwekeza kidogo kidogo, unapotimiza fedha yako ambayo umekubaliana, unachukua mzigo wako unaenda kuendelea na ujenzi, bila kuwasahau Vunja Bei wanauza, lakini pia wanasambaza jezi za Simba, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prison. Nenda pale ukajipatie jezi original kabisa za klabu yako pendwa. Kay Mziwanda, moja ya vitu ambavyo watu wanategemea kuwa ni surprise, Simba imefanya usajili wa wachezaji wengi, lakini jina ambalo limekuwa likirudiwa rudiwa sana ni Okwa, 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 Okwa.
Kabisa.
Unadhani hiyo siku itaenda kuwa ni siku ambayo Okwa atakwenda kutambulishwa?
Kwa mujibu wa CEO wa Afrika Barbara, na kwa mujibu ya wasemaji la bilioni 26.1 Ahmed Ali, na kwa mujibu pia wa mwenyekiti msomi, mwenyekiti mwenye uzoefu Mangungu, wao wote wamethibitisha kwamba usajili wa Simba bado haujamalizika. So kuna wachezaji ambao muda wowote aidha watakuwa ni surprise kwenye Simba Day, ama wachezaji hawa watatambulishwa baada ama kabla ya Simba Day haijafika. Umenielewa? Kwa hiyo ni swala la muda. Kikubwa ni kwamba mashabiki wa Simba tuwe na subra. Sisi hatuchukui wachezaji, yani hatuchukui wachezaji mastafu waje kula pensheni kwenye timu zetu. Sisi hatusajili kwa sababu tunataka tujazie nafasi. Sisi tunasajili kwa ajili ya kuimarisha timu bora ambayo itakwenda kushindana mashindano makubwa ya klabu bingwa Afrika, lakini pia na kutetea ubingwa wetu wa ndani. Hiyo ndo target ya Simba. Haisajili kwa sababu tu imeokota okota tu wachezaji huko kulipo. Yaani sasa hivi kama umecheza kwa mpira huko, umeona hapa sasa hapa mwili unataka, akili inataka, mwili hautaki. Wewe wapigie tu simu ndugu zetu, hata wa DM tu unapata kazi faster. Mchezaji wao yule alikuwa muuza mikate, mwisho wa siku ndo yule. Sisi hatuokoti okoti tu wachezaji, tunasajili kwa sababu target yetu ni kubwa na malengo yetu ni makubwa. Hatusajili kwa sababu tunataka tujazie zile nafasi tuonekane nafasi zimefika 12 kama Kafu alivyosema. Sisi tunasajili kwa sababu malengo yetu ni kutaka kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano ya klabu bingwa, lakini pia ligi ya ndani. Hiyo ndio target ya mnyama, na ndio maana unaona tunachukua muda mrefu sana kuchukua wachezaji, hatuokoti okoti tu. Umeelewa?
Unaweza ukatupa pia dodosi ya majina ambayo bado hayajatambulishwa pale Simba?
Dodosi wewe si unatembelea peji za Simba, lakini kikubwa ni kwamba mimi nachokifahamu za ndani, lakini kwa uchache kidogo, ni wachezaji wawili, kiungo mshambuliaji pamoja na forward.
Hatari.
Balaa.
Majina yao, Okwa yupo?
Mimi sijui, lakini ninakupa tu hizo.
Bobosi.
Sijui.
Okay.
Ni wawili ila sijui kama ni Okwa ama ni nani.
Kabisa, yani hapa nikichanganua namuona kabisa Okwa, namuona na Bobosi bila kupepesa macho.
Mimi sijui, lakini ninachokijua ni kiungo mshambuliaji na forward.
Sawa, waambie watazamaji wa MpenjaTV ambao ni mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day, nini unawaambia mashabiki?
Kikubwa tujitokeze kwa wingi, twendeni tukaisupport timu yetu, twendeni tukaujaza uwanja wa Mkapa, na inawezekana. Swala la Simba kujaza uwanja wa Mkapa wala hatutumii nguvu kubwa sana. Mashabiki wa Simba tunapenda timu yetu, hatupendi mtu, na ndio maana tunafanya maajabu kapila pale ambapo tu msemaji wetu atatuita, lakini pia ni kwa vile pia mashabiki sisi wenyewe tuna mapenzi ya dhati na timu yetu. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, twendeni tukashuhudie wachezaji wakubwa ambao wamesajiliwa na timu yetu. Twendeni tukaisubirie Simba mpya, tukaishuhudie Simba mpya ya 2022 2023. Twendeni tukapate burudani, twendeni tukashuhudie burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii, tukaburudike. Ni siku kubwa, siku ambayo ya kihistoria, siku ambayo kwetu sisi hatushangai sana kuwa na Simba Day, ila wenzetu ni wageni kwenye hizi shughuli, lakini pia tunaendelea kuwasupport na kuwakaribisha zaidi waendelee kupata uzoefu kwa mnyama. Tarehe 8 mwezi wa 8, karibuni sana. Ni siku ya wakulima pia, ikumbukwe hivyo. Yeah.
Nikushukuru sana Kay.
Asante sana.
Asante mtazamaji wa MpenjaTV, huyo ni Kay Mziwanda. Ana maneno mengi sana huyu, na utakubaliana na mimi kwa vile ambavyo amezungumza kuelekea siku kubwa ya Simba, Simba Day ambayo itakuwa tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka huu 2022, ambapo itakuwa ni msimu wa 14 tangu kuanzishwa kwake. Naitwa Latifa, naitwa Shabiki Machachari. Pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote huko. Mwenzangu ni Gervas John nyuma ya kamera, lakini kabla sijakupa mkono wa kwaheri, nikupe taarifa nzuri kutoka kwa Robi Sportswear. Wanauza viatu vizuri sana, wanapatikana Kariakoo pale mkabala kabisa na ile sheli ya Big Bon. Ukifika pale utakutana na duka kubwa la Robi Sportswear, bila kuwasahau Dambo UPVC and Glass. Hawa jamaa wanauza matilio Wanauza material yenye bidhaa zenye material ya PVC, lakini pia wanatengeneza madirisha na milango ya PVC na aluminium. Wanapatikana Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Fika pale ukajipatie bidhaa za PVC na aluminium. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.